Kwa mechi wanatakiwa Taifa Stars wakajiandae. Zile nafasi wanazokuwa wanazitengeneza afu wanashindwa kuzibadilisha kuwa magoli, wanatakiwa wakafanyie kazi kwenye viwanja vya mazoezi ili watakapoendea mechi dhidi ya Madagascar wakitengeneza nafasi 3 mpaka 4 basi wawe na uhakika wa goli 1 mpaka 2. Na haya unayoyaona kadi zinamwandama Yusuf Kagoma ni matatizo ya marefa wetu wa ndani ambao jana ameingia, yani jana angekuwa ni mwamuzi oya oya angekuwa amekula umeme Yusuf Kagoma.
Eliza, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Endelea vizuri.
Namshukuru Mungu.
Bwana Eliza, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia taarifa za kimichezo. Kama tunavyojua, siku ya jana tulikuwa tunawakilishwa na Taifa Stars pale uwanja wa Taifa katika mashindano ya CHAN na ametuwakilisha vyema. Mchezo wa pili, ushindi mwingine katika mchezo ule, Shomari Kapombe akituinua kidedea baada ya kupata ushindi wa goli 1 na alama zote tatu. Kwako unazizungumziaje dakika 90 za Taifa Stars?
Mimi kwanza niwapongeze wachezaji wa Taifa Stars na benchi la ufundi la Taifa Stars ambao limeonyesha kwamba kweli lina nia. Kumbuka kwamba sisi ndio tunao hosti ile michuano. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu au ni aibu kama tutatolewa mapema, tusifanikiwe kufika hata eneo, yani hata hatua ya 16 bora, robo finali ama nusu finali. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Taifa Stars kile walichokifanya ni wanaonyesha wana uchungu na bendera ya taifa kiasi gani, na uliona kila mchezaji alifight. Kwa hiyo ukitaka kutafuta mchezaji bora ni vile tu lazima mchezaji bora mmoja apatikane. Utakosa mchezaji bora ambao utamtafuta wewe kama wewe, kutokana na kwamba kila mchezaji alikuwa na fighting spirit yake uwanjani, alikuwa anaonesha nini wanachokihitaji na ule mchezo ulikuwa na umuhimu kiasi gani kuendea mechi inayofuata ya tatu tarehe 9 dhidi ya Madagascar. Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu. Tunamshukuru Mungu. Na ushindi kama unavyojua kwamba iwe goli moja ni pointi 3. Kinachokuwa kinatakiwa ni ushindi utakaoweza kuwafanya Taifa Stars waweze kusogea hatua inayofuata. Kwa hiyo mechi walioshinda dhidi ya Burkina Faso ilikuwa ni mechi nzuri ambao waliweza kupata matokeo. Lakini pia ikawapa mwanga jinsi wanavyouendea mchezo wa pili ambao ulikuwa ni wa jana dhidi ya Mauritania. Na yenyewe ambayo ilikuwa sio rahisi sana kwa sababu na Mauritania mechi ya kwanza walitoka kusare, kwa hiyo walikuwa na wao wanahitaji pointi 3 za mwanzo ili waweze kuona wanajikita katika eneo gani, wafikishe hata pointi 4 ambazo zingeweza kuwafanya wawe na morali zaidi kuendea mechi mbili zilizobaki. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Taifa Stars mechi ya jana wamejitahidi, wanatakiwa wasiishie pale na wasibweteke na wasione kama ndo wamemaliza. Ila wanatakiwa wajue kwamba tumeshamaliza, tumepata pointi 6, bado haimaanishi kwamba wao ndo wameisha qualify. Wanatakiwa wasahau matokeo walioyapata kuyaendea matokeo mengine ya pointi 3 ambayo yatakuwa ni muhimu zaidi. Sababu wakipata pointi 3 kwenye mechi dhidi ya Madagascar watakuwa wanajiweka kwenye wakati mzuri zaidi kuisogelea 16 bora. Wakati unagundua kabisa kwamba ambaye anamfuata Taifa Stars ana pointi 3 Burkina Faso, ambaye yeye ndo ameshinda mechi yake ya pili jana, ameshinda 4-2. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mechi wanatakiwa Taifa Stars wakajiandae. Zile nafasi wanazokuwa wanazitengeneza afu wanashindwa kuzibadilisha kuwa magoli, wanatakiwa wakafanyie kazi kwenye viwanja vya mazoezi ili watakapoendea mechi dhidi ya Madagascar wakitengeneza nafasi 3 mpaka 4 basi wawe na uhakika wa goli 1 mpaka 2. Kwa sababu sio kila nafasi utakayoipata ni goli. Ila tu wanatakiwa wawe watulivu kwenye eneo la mwisho na nafasi wanazozitengeneza waweze kuzibadilisha kuwa magoli ili yaweze kuwapa wao nafasi kuweza kuqualify kwenda hatua inayofuata. Lakini kama ndo watakuwa wanatengeneza nafasi 3 zote wanazikosa, itakuwa ni ngumu sana kuweza kuqualify kwenda hatua inayofuata, kwa sababu kila taifa linapokuja na lenyewe linakuwa linaangalia kwamba huyu ndo mtu wangu nayeenda kufufukia kwake, natakiwa nipate pointi 3 kwa huyu. Kwa hiyo tambua kwamba wao Tanzania imeshaonekana kama vile imekuwa taifa tishio kwenye hii michuano. Kwa hiyo kila anayekuja kukutana naye anakuja kivingine. Kila anayekuja kukutana naye anakuja tofauti, kwa sababu naye anatafuta alama 3. Kesho kutwa tarehe 9 tunaenda kukutana na Madagascar. Madagascar ambaye ana pointi 1. Anaenda na yeye kutafuta alama 3 kwa Tanzania. Leo anacheza, lakini akicheza leo, yani mechi ya leo itampa mwanga anaiendea vipi mechi ya tarehe 9 atakayoenda kukutana Na Tanzania. Kwa hiyo akicheza leo akashinda, itampa nguvu zaidi kwa sababu atakuwa na alama 4, alafu akienda kukutana na Tanzania ataenda kufight mara 2 mpaka mara 3 zaidi ya hizi mechi ambazo anakuwa amekutana nazo, ili kuweza kufikisha alama 7 zitakazomfanya yeye akae juu, ili kumpa jeuri ya kuendea nafasi hatua inayofuata kwenye mechi, na mpaka anapokuja kumaliza mechi awe ametazama amejiwekea vipi mazingira ya yeye qualify kwenda hatua ya 16 bora. Kwa hiyo mimi nadhani Tanzania wanatakiwa wasahau matokeo waliyoyapata. Haijalishi wameshinda mechi 2 mfululizo, wasirelax, ila wanachotakiwa kukifanya ni zile nafasi wanazozitengeneza wasizichezee, ila tu wazibadilishe kuwa magoli. Eneo la ulinzi limeonekana kuwa fighter sana. Eneo la ushambuliaji ndio linakuwa linasumbua sana Taifa Stars hata miaka 3 mpaka miaka 4 ambayo imepita. Kwa eneo la ushambuliaji linatakiwa liangalie ni jinsi gani tunaweza kubadilisha nafasi tunazozitengeneza kuwa magoli ili ziweze kutupatia pointi sisi zitakazoweza kutupeleka hatua ya 16 bora.
Umeongelea hapo safu ya ulinzi, kidogo tuigusie. Tukiangalia pale kwenye kiungo cha ulinzi yupo Yusuf Kagoma akiwa pacha na Mudathir Yahya. Performance nzuri katika mchezo wa kwanza, performance nzuri katika mchezo wa pili, lakini yellow card zimekuwa zikimuandama sana Yusuf Ali Kagoma mpaka kupelekea mwalimu kufanya zile sabu za kiufundi. Kwako unazungumziaje performance ya Ali Kagoma?
Siku zote anayecheza namba 6 anatakiwa afanye kazi kweli kweli, kwa sababu yeye ndiye anayewalinda wote. Analinda upande wa ulinzi, analinda upande wa ushambuliaji. Kwamba mshambuliaji akiporwa mpira basi namba 6 ndo anatakiwa awe na wa kwanza kupokea ule mpira kama hata washambuliaji watakuwa wamepoteza ule mpira. Na walinzi kabla hawajafikiwa, namba 6 anatakiwa awe ameisha clear kila kitu. Lakini sasa unafanyaje? Unatakiwa utumie akili nyingi kuliko kutumia nguvu nyingi. Na haya unayoyaona kadi zinamwandama Yusuf Kagoma ni matatizo ya marefa wetu wa ndani ambao jana ameingia, yani jana angekuwa ni mwamuzi oya oya angekuwa amekula umeme Yusuf Kagoma. Mwalimu akaligundua hilo akamtoa mapema, akafanya sabu. Kwa hiyo kitendo cha Yusuf Kagoma kula kadi 2 za njano, maana yake mechi inayofuata hatokuwepo. Kwa hiyo mimi ni wasi wachezaji wa Taifa Stars hasa kwenye eneo la ulinzi la katikati, kwenye eneo ya namba 6, wanatakiwa wawe makini kutumia akili kuliko kutumia nguvu. Waamuzi tulionao wanaochezesha hii michuano ni waamuzi wa kimataifa. So waamuzi wa Tanzania akina Kayoko, kina Kayombo, akina Jafeti Smart. Sio hao wanaochezesha michuano ya kimataifa. Wanaochezesha wale ni wa kimataifa. Tena jana tumpongeze tu mwamuzi, ni kama alikuwa upande wetu. Lakini angekuwa amesimamia sheria 17 pale tulikuwa tunakula umeme. Kwa hiyo mimi nadhani Yusuf Kagoma na mwenzie Mudathir Yahya wanaocheza dimba la kati kwenye eneo la ukabaji wanatakiwa wawe makini kutumia akili kuliko kutumia nguvu. Kwa sababu waamuzi wengine ukiingia tu vibaya, yani ndo ile Yusuf Kagoma jana dakika ya pili tu ya tatu kafanya rafu anapewa kadi. Kwa hiyo angeendelea kucheza mpaka dakika 90 tulikuwa na umeme. Hata kuna ile ambayo alinyenyua mguu kwenye mpira wa kichwa na hakuugusa mguu, mwamuzi akamuonya tu kwa mazungumzo. Lakini kwa mwamuzi mwingine alikuwa anakula kadi ya njano inayofuata anatoka nje. Kwa hiyo mimi nadhani ni wasii tu wachezaji wa kwenye dimba la kati wakabaji wabezi sana kutumia akili, watumie akili sana. Yaani wao ndo wanatakiwa wamforce mpinzani, mpinzani awafanyie makosa kuliko wao kufanya makosa. Wanatakiwa wajifunze kwa Yannick Bangala. Yannick Bangala ni namba 6 ambaye alikuja Tanzania akawa kiungo bora na akawa MVP wa ligi. Yannick Bangala mimi anatoka Yanga sijawahi kuona kapewa kadi ya njano kwamba kafanya rafu. Labda kama kakwazana yeye na mwamuzi. Lakini staili yake ya uchezaji anamforce mpinzani ndo amfanyie rafu ili mpinzani apate kadi. Lakini wakienda bato sana wale wachezaji wa Tanzania, Mudathir Yahya na Yusuf Kagoma, wataikosti timu ya taifa ili hali nje hakuna mbadala wao. Kwa sababu uliona baada ya Yusuf Kagoma kutoka aliingia Pipino. Pipino ambaye hajawahi kukutana na michuano ya kimataifa. So kwenye klabu yake, so kwenye timu ya taifa hajawahi, ndio kwa mara ya kwanza. Uliona hakumaliza mechi, akatoka. Alivyotoka ilimbidi sasa playmaker wa Tanzania Faisal arudi kucheza namba 6, Shehani aenda akacheze namba 10. Kitu ambacho hatujazoea. Of course Faisal ni namba 6 asilia.
Umeelewa? Na aliimudu lile eneo. Aliweza kuwa control wapinzani na akaweza kumfuata na akaweza kuivusha mipira ikawa inafika kule mbele. Lakini sasa vipi siku nyingine, angalia playmaker ambayo ilisogea sasa kucheza Shehani. Je, anacheza kama Faisali? Anatoa mahitaji kama Faisali anapokuwepo kwenye lile eneo la namba 10? Unagundua hakidhi kucheza lile eneo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Mudathiri Yahaya na Yusuf Kagoma wanatakiwa wawe makini kwenye eneo la chini kuepuka kupewa kadi ambazo sio za lazima, ili tumalize michuano tukiwa salama na tusimalize michuano tukiwa hatuna baadhi ya wachezaji kwamba wamepewa kadi nyekundu, sijui ataikosa mechi fulani. Watumie akili sana kuliko kutumia nguvu.
Twende kwenye benchi la ufundi. Licha ya sabu za kulazimisha hasa ya Yusuf Ali Kagoma baada ya kadi ya njano, lakini ukiangalia pia Pipino aliingia na hakuwa na wakati mzuri, alitoka pia nje. Kwa hiyo ni sabu ambayo ilikuwa ni ya kulazimisha kwa benchi la ufundi. Unalizungumziaje benchi la ufundi kwa sabu ambazo ilifanya na zikaleta matokeo chanya baada ya kupata goli kipindi cha pili?
Kwanza mimi niseme kwamba kupata matokeo ni fighting ya wachezaji. Ulikuwa unaona Kapombe ndo aliweza kwenda akaingia kwenye eneo husika. Kitu ambacho wewe kama beki ukiingia kwenye eneo ina maana tayari umeshawapoteza mabeki wa wapinzani kuweza kuconcentrate na wewe. Wapinzani wanakuwa wana concentrate na mshambuliaji ambao watakuwa walikuwa bize na Mzize, walikuwa bize na Nasoro Saduni, walikuwa bize na Sopu au Shehani. Unaona? Huku Kapombe anaenda anafunga. It is okay kwa sababu ni matokeo ambayo yanakuwa yanatakiwa na timu. Timu kama timu ikiwa inahitaji matokeo, haijalishi nani anaifunga. Sababu kinachotakiwa kwanza ni matokeo. Mshambuliaji anaweza akawa ni chachu ya matokeo kupatikana. Anakuwaje chachu? Aidha kwa kutoa pasi au kwa yeye kuwafanya mabeki wajikipu bize na yeye, alafu wanatoka mabeki kina Baka, kina Kapombe, kina Shabalala kwenda kushambulia. Kwa sababu watu wengi watakuwa wanajua Kapombe hana madhara kwa sababu yeye ni beki, kwamba atakuwa anawezaje kumaintain hali yake kwamba kwenda kushambulia kwa wakati na kurudi kwa wakati. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwanza niwapongeze na plani walioitumia wachezaji, kwa sababu ile sasa haikuwa mbinu ya benchi la ufundi. Ile ilikuwa ni mbinu ya wachezaji na kuangalia kwamba sisi ndio tunao host michuano. Tayari mbinu za walimu zimeisha feli. Hapa tunatakiwa tutumie sisi kama sisi mbinu yetu sisi kama wachezaji. Unaona Shabalala anapanda, Idi Nado anapiga cross, inamkuta Shabalala anaituliza kifuani, anaweza inamkuta Shomari Kapombe anatuliza kifuani, anaweza kuscore. Kwa hiyo ni machua ya hali ya juu kwa mchezaji, kitu ambacho mchezaji kama Pinpino hawezi kufanya hivyo, asingeweza kufanya hivyo kutokana na timu anayocheza na michuano ambayo ameisha icheza. Kwa hiyo mimi nimpongeze Shomari Kapombe kwa machua alionayo na kwa kuweza kuwahadaa mabeki na kuweza kumpoteza golikipa kuweza kuscore, kutupatia alama tatu ambazo zilikuwa ni muhimu kwenye michuano ya CHAN.
Shukrani Eliza.
Shukrani sana.